Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Na huko nitakuwa mambo yangu mazuri vile vile. Matumaini kama haya mtu yanamdanganya. Mimi ni Muislamu na madam ni Muislamu mimi naenda peponi. Kumbe mambo mengine yanayavuruga, anayafanya ovyo ovyo. Siku hiyo atajibiwa, yanauma, lakini hakuna namna, lazima ujibiwe hivyo. Wagharratkumul amaniyu, yaliwadanganya matumaini yenu, mukaishi kwenye ujinga na matendo maovu, hata jaa amrullahi, mpaka mauti yakawafika. Amrullahi hapo ni mauti. Umeishi na starehe zako mpaka siku zimeisha, ukafa. Wagharrakum billahi algharur. Kwa ujumla, aliyekudanganyeni akakutoeni kwenye taa ya Allah ni yule mdanganyaji ambaye ni shaitani. Sasa hapa hakuna cha msaada mtakachopata. Hichi tulicho nacho hakiazimiki, hatuwezi kuwaazima. Huku tulikofika hatuwezi kurudi nyuma, hukusubirini nyinyi. Na watafikaje na peshapigwa ukuta kati yake na mlango umefungwa. Walioko ndani ndo wameenda zao peponi, walioko huku hawa wako katika maeneo hatarishi, wanaingia motoni wakati wowote. Hiyo ndo yauma tubla sarair. Yatafanyika mambo kama hayo mengi mno. Na Allah anasema kwenye aya iliyomalizia ya 15, falyauma, leo, la yukhadhu minkum fidyatun, hapatachukuliwa fidia ya aina yoyote kutoka kwenu. Si kwa sababu umefeli kesi yako tukutoze faini. Hakuna faini wala fidia. Wala min alladhina kafaru, nyie wanafiki hamtotozwa fidia wala hatuchukui fidia kwa makafiri. Maana wanafiki na makafiri ndugu. Alam tara ila alladhina nafaku yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru. Allah kawapangia udugu, wanafiki ndo wale wale makafiri. Sampuli tu ya ukafiri wao kidogo ina tofauti. Kafiri huwa haoni aibu kujitangaza hadharani, mimi sina imani na dini yenu. Huyu ndo kafiri wa wazi. Mnafiki ni kafiri, lakini ukafiri wake kauficha, hujionyesha kama yuko kwenye dini, lakini mambo yake yanafanya anavyojua mwenyewe. Lakini wote wanaenda, matokeo yao ni mamoja. Kwa hiyo Allah atawaambia siku hii, falyauma la yukhadhu minkum fidyatun, leo hapatakiwi fidia kutoka kwenu nyinyi wanafiki. Wala min alladhina kafaru, wala hapatakiwi fidia kutoka kwa ndugu zenu makafiri. Ma'wakumun naru, nyinyi makazi yenu ni motoni, sio wa peponi nyinyi. Wa bi'sal masir, na mtu kwenda motoni ni mwisho mbaya sana. Ulionywa vya kutosha duniani, ukapewa angalizo, tahadhari, vyote havikukunufaisha. Kwa hiyo hichi ulichojichagulia matokeo yako ndo hayo. Ndugu zangu katika imani, yote haya tunakumbushana, tunayajua yamo kwenye kitabu, lakini tunakumbushana kila dakika ya maisha yetu ina thamani sana. Unao uwezo wa kuitumia kila dakika yako kufanya kheri, maana kheri ziko nyingi sana. Si lazima zigharimu mali yako, wala si lazima zigharimu nguvu zako, wala si lazima uwe na elimu sana. Kheri ziko nyingi tu. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kahimiza matumizi mazuri ya ulimi. Mtu kuwa anaenda na adhkari akataja majina ya Allah, au akawa anaenda na Qur'ani akasoma mwenyewe, hata kama hana msahafu, safarini tu, akasema anaenda zangu safari yangu hii kwa beskeli, kwa pikipiki, akasema basi nipate angalau nusu juzuu. Anapanga kutoka hapa mpaka hapa. Sehemu nyingine akipata nafasi anaanzia kutoka pale anaenda mpaka hapa, pengine siku tano tu kishamaliza khatma ya Qur'ani. Ukipata faragha, huna la kukushughulisha, tumia akili tu na ulimi umtaje Allah, unatengeneza thawabu. Kwa mfano, Mtume amesema kalimatani, kuna maneno mawili. Kalimatani, maneno mawili. Khafifatani fil lisani, ni mepesi sana kuyatamka ulimini. Thaqilatani fil mizani, lakini mazito sana yakipimwa kwenye mizani. Maneno mazito sana kwenye mizani.
Habibatani inda arrahmani, na yanapendezwa, yanapendwa sana mbele ya Allah mwingi wa rehema. Maneno yenyewe akasema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Wallahi mama kama anakuna nazi anayasema hayo kwenye kukuna nazi yake, kuliko kuropoka ropoka ovyo maneno yasiyo faida. Anatumia ulimi, nguvu na kila kitu, halafu hapati chochote au anapata dhambi. Kumbe yako maneno tu ya kutamka, we ukawa una gain kila siku adhkari. Lakini hatuendi huko, tunapiga bobo mradi watu wacheke, au unatumia maneno mabaya kumfitini huyu, kumchonganisha huyu, kutukana, kufanyaje. Kila utakachokifanya kwa kutumia viungo vyako ni amali umefanya, itakuwa ni ya kheri au ya shari. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika huwa alhaqu kaman huwa ama. Allah amesema kwenye Suratu Ra'd, hivi Muhammad, mtu anayefahamu kwamba maneno uliyoteremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako ni haki, anayefahamu kuwa Qur'ani ulioshushiwa ni haki, kaman huwa ama, atafanana na yule ambaye ni kipofu hajaliona hilo? Anayejua thamani ya Qur'ani ulioshushiwa na asiyeijua thamani ya Qur'ani ulioshushiwa, hawa watakuwa sawa? Bila shaka hawawi sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika wanaoyaweka haya akilini ni wale wenye akili, wanaotumia ubongo vizuri. Akajua hapa, hebu nifanye kitu chenye faida. Akajua kikao hichi sasa yanayoendelea hapa ni shari, bora niondoke. Maana umeambiwa ukiona watu wanacheza na aya za Allah, bora uondoke, waachie wenyewe na mambo yao. Lakini wewe ndo kwanza umekaa unashabikia. Inaadhiniwa na kukimiwa sala, unaangalia screen pale, timu yako ya Ulaya inacheza, hapaondokeki, wache waswali tu. Na pengine mechi ikisha, wewe unasema hiyo ndo nitolee hiyo, nitaswali kesho asubuhi. Isha imekupita, magharibi imekupita na isha yake. Anayefahamu thamani ya maneno ulioteremshiwa atakuwa ni sawasawa na yule asiyefahamu? Hawawi sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, wanaofahamu hivi ni watu wenye akili. Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq, wenye akili ni wale ambao wanatekeleza ahadi walizoagana na Allah na wala hawavunji miadi yao walioiweka kwa kiapo. Tangu siku mtu anaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anaishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah, hatengui miadi yake. Huyu ndo mwenye akili, huyu ndo anayefahamu. Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a alhisab. Na wenye akili ni wale ambao yufuna biahdi llahi, wanatekeleza ahadi za Allah. Kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, anajua hilo ni agizo linahitaji kutendewa kazi, anafanya juhudi yake yeye na familia zake na familia yake wakae kwenye mstari, waishi maisha ya ibada. Anatimiza ahadi, anatekeleza aliyoagizwa. Kwa hiyo hizi aya ndo zinawapa watu mwongozo. Qur'ani ni hidaya, sio hadia, zawadi. Hidaya ni mwongozo. Kwa hiyo unasoma aya, kuna agizo linaagizwa kwako, unatekeleza. Unasoma aya, kuna katazo, wewe ndo umekatazwa, unaachana nalo. Wewe ndo una akili na wewe ndo unajitengenezea future nzuri. Kwa akili yako unajua kufanya maamuzi sahihi, hili ndilo, hili silo. La sivyo ukawa mkumboni tumie Muislamu, unayofanya wala hayafanani na Waislamu. Mie muumini, unayofanya wala hayafanani na waumini. Siku hiyo kuna mchujo. Sio kila alosema Muislamu anaenda peponi kiulaini. Kuna mchujo.
Panahitajika umakini kwenye dakika hizi chache za kuishi juu ya mgongo wa ardhi. Mtu awe na uwezo wa kupanga na kuchagua lipi linakuwa linafaa, lina umuhimu kwake, ajitume alifanye, na awe na uhakika kawekeza kitu chenye maana. Lipi kwake litakuwa lina mkosi, ni jambo halifai, lina hatari, awe na uwezo wa kuliacha. Tusiishi kienyeji yenyeji, tuna mwongozo tuutumie, utusaidie kwenda sawa kwenye maisha yetu ya mpito, ili muda ukisha tukizimika tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, angalau lile kaburi uwe ushaliandaa ufikie mahala pema. Nadhani nimefahamika, na kwa mujibu wa wakati naomba nisimamie hapo kwa leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi.